Na waandaaji na watekelezaji wa programu hii huwa inalenga pamoja na mambo mengine kufungua uchumi uliojifunga kwa kuzuia mavuvi yasiyoendelevu kwa kufanya mambo matano yatakayobadili maono ya wadau na watendaji katika nyanja mbalimbali zikiwemo taasisi binafsi. Kati ya mambo hayo matano, jambo la kwanza ni kuzipa nguvu za kupaza sauti taasisi zisizo za kiserikali. Lakini jambo la pili ni kuhamasisha nchi ianzishe sera za uchumi wa bluu. Tatu ni kuhamasisha taasisi za fedha kuwekeza kwenye masuala ya uchumi wa bluu. Nne, kuhakikisha kuwa rasilimali endelevu za uvuvi zinagawana na kufikiwa kiuhalisia na kwa wote. Na mwisho kabisa ni uvuvi haramu unapigwa vita na unawekewa msimamo thabiti. Ndugu waalikwa, pia katika maelezo mbalimbali yaliyotanguliwa yaliyotolewa na washiriki mbalimbali katika hafla hii, tumeeleza kuwa utekelezaji wa programu hii utaleta matokeo muhimu manne yanayoonekana wazi kabisa kufikiwa katika ifikapo mwaka 2025, yaani mwisho wa mradi huu. Matokeo haya kama yalivyoelezwa na wasemaji waliotangulia, ilikuwa tokeo la kwanza ni nchi kuwa na sera endelevu ya uchumi wa buluu. Kutakuwa na mgawanyo ulio sawa wa rasilimali endelevu za uvuvi, na mwisho, yaani tokeo la nne, ni Tanzania itakuwa imepiga hatua nzuri katika kuzuia na kupiga vita uvuvi haramu. Ndugu waalikwa, binafsi na kwa niaba ya Wizara ya Fedha na Mipango, tumefarijika sana na programu hii, kwani kwa upande wa Tanzania bara bado hatuna mkakati wa kutuongoza katika kutekeleza uchumi wa buluu. Katika suala hili, mradi huu of course unalenga kutekeleza masuala ya uchumi wa buluu kwa Tanzania bara kama walivyoeleza wasemaji waliotangulia. Masuala ya uchumi wa buluu yalianza kwa kushirikiana pamoja na Tanzania bara na wenzetu wa Tanzania Zanzibar, lakini kwa upande wa Tanzania Zanzibar wenzetu kidogo walienda hatua mbele zaidi. Kama mnavyoona, mradi huu hasa unaenda kulenga zaidi masuala ya uchumi wa buluu, lakini uliolenga upande wa bahari.
Katika mradi huu ambao tumekuwa tukiuzindua leo, kwa kweli ni mradi wa kikanda. Kwa maana ya Tanzania, huu mradi utakuwa ni wa taifa zima. Sasa kwa sababu ni mradi unaohusu uchumi wa bluu, tunaangalia hasa kwenye ukanda wa bahari, lakini pia na sehemu zingine ambapo pia kuna maji. Na hiyo ndiyo mmeisikia huko ndani ikisemwa kwamba Tanzania uchumi wa bluu ujumuishe maeneo yepi, na mgeni rasmi amesisitiza kabisa kwamba uwepo ushirikishwaji wa kutosha kabisa wa wadau wote ili tuweze kuwa na mkakati ambao ni jumuishi, usiishie tu kwenye bahari peke yake. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo ya ukanda wa bahari, watakuwa ni wadau muhimu sana, Dar es Salaam, Mafia, huko Kilwa, Rufiji, watakuwa ni sehemu walengwa hasa wa kutupatia takwimu za kutosha, lakini lengo letu ni iweze kuwa na mazingira wezeshi ya kutekeleza uchumi wa bluu nchini Tanzania, ambapo itakuwa ni kuangalia pamoja na sera, itakuwa ni kuangalia pamoja na miongozo, lakini mwishoni kabisa mwa mradi huu tunataka tuwe na mkakati wa uchumi wa bluu kwa Tanzania, ambapo matarajio yetu itajumuisha mambo ya bahari, mambo ya mito, mambo ya maziwa pia, kwa sababu dhana nzima ya uchumi wa bluu Ni pana mno, ina mambo mengi. Ili tuweze kupata mwongozo kama nchi, inabidi wadau wajumuishwe, washirikishwe, ili tuweze kutoka na kitu cha kitaifa ambacho kitatekelezwa. Dhana nzima tunaongelea habari ya uchumi endelevu wa bluu au sustainable blue economy. Tunaweza tukawa na uchumi wa bahari tusipokuwa na kipengele cha mambo yanayohusu uendelevu, maanake tutaendelea na uvunaji wa kiholela, tutaondoa samaki kuzidi uwezo ambavyo unaweza kujizalisha. Kwa hiyo tunataka tulenge kuwa na mkakati ambao utatufanya Tanzania tutekeleze uchumi endelevu wa bluu.
Sisi kama serikali au wizara kupitia mradi wa Swordfish ambao nao ulikuwa kwenye ukanda huu, tumeandaa miongozo kwa mfano kama ya kamba miti, tumeandaa ya samaki wa tabaka la juu, tumeandaa kwa ajili ya octopus, na pia katika ukanda wote huu wa pwani tumekuwa na zile working group ambazo pia tumekuwa tukishirikisha jamii ya watu ya wavuvi au kutoka kwenye halmashauri hadi kitaifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila ambacho pengine tulikuwa tunakifanya kwenye mradi huu na kila ambacho serikali ilikuwa imepangilia kufanya kwenye huu ukanda basi kitakwenda kuendelezwa kupitia pia mradi huu. Pia nishukuru kwamba serikali kwa upande wetu kama wizara tulikuwa kwenye mchakato pia wa kuandaa mradi mwingine ambao utakwenda kufanya baadhi ya vitu kwenye level ya kijamii zaidi. Nikiangalia huu mradi kwa upana wake umebase sana kwenye nyanja za juu, kwenye advocacy na lobbying, ambayo ni kitu kizuri sana kwa sababu inakwenda kuamsha na kuchochea mazingira mazuri ya blue economy kwa taifa kama taifa, ili tuwe na sera ambazo zinakwenda kutekelezeka, ambazo zitakwenda, ukiangalia nchi za wenzetu na sisi zitakwenda kusimama na tukafanya kama nchi zingine kwenye eneo hili la blue economy. Lakini pia sisi kwa mradi ambao utakuja, nadhani inawezekana wakati wa maandalizi kuna kitu ambacho tulimiss, WWF tutawaita ili sasa tuangalie baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutusaidia au tukachukua kutoka kwenu na tukaviingiza, kwa sababu tutalenga sana kwenye jamii.